Zamani ili uweze kubatizwa, ndio ubatizo unaondoa dhambi zote. Na kwa sababu hiyo wengi walikuwa wanajua kwamba ukibatizwa ujue kwamba una nafasi moja ya kuungama. Ukiungama ukatenda tena dhambi, basi haiwezekani tena uungame. Mungu mwenye huruma tunakukabidhi mikononi mwake. Na kwa sababu hiyo ndio maana watu walikuwa wanaona kwamba ubatizo kama unaondoa dhambi zote, huyu mtoto huyu anaenda na ngoja kwanza. Ngoja kwanza atakapozeeka, atakapokuwa mtu mzima, atakapokuwa mtu mzima. Kwa Agustino huyu alipata prosesi zote za ubatizo, ya ukatekumeni, vyote hivyo aliwekewa ishara msalaba, vyote aliwekwa hivyo. Kwa hiyo kuongoka kwake tunasema kwamba yeye ni kurudi kanisani. Alienda kutangatanga, lakini alirudi kanisani. Akiendelea sasa kumpokea Mungu na kumsifu ipasavyo baada ya kuelewa vizuri maisha yake. Kwa hiyo yote haya yalitokana na sala za Mtakatifu Monika na machozi. Mpaka wakati fulani alienda kwa maaskofu kuomba, na askofu mmoja alimwambia kabisa, wewe machozi haya yaweza kapotea hivi hivi tu, kumlilia mtoto huyu, mtoto wa machozi haweza kapotea. Na pamoja na hayo, alipoongoka Mtakatifu Agustino, ndio mama huyu akiwa alimfuata kule Milan, Italia, alikoenda, alimfuata kule, na kule Milan ndiko Agustino alikoongokea kumsikiliza wakati anamsikiliza Mtakatifu Ambrose, na kule ndiko alikobatizwa. Sasa ilibidi warudi Afrika. Wakiwa wanarudi Afrika, wakifika katika bandari ya Ostia, mama huyu aliumwa sana. Ni kama sasa mtakatifu, ni kama Simeone katika maandiko matakatifu anasema, sasa nimeona utukufu, sasa waweza kumruhusu mtumishi wake aende kwa amani. Kwa hiyo alipofika pale Ostia, ndipo alipowaambia watoto wake aliokuwa nao, wanangu, mimi naumwa, nitakapokufa mnizike popote pale, lakini mnikumbuke katika altare ya Bwana, sije mkanisahau. Nizike kokote, mwili wangu mzike, lakini mnikumbuke katika altare ya Bwana. Na Agustino anashuhudia hili kwa undani kabisa. Na mwisho wakati anawaombea kabisa wapumzike kwa amani wazazi wangu. Kwa namna ya pekee akimuita Mtakatifu Monika mwana falsafa mzuri, kutokana na nguvu ya mafundisho yake, ya malezi yake. Na ndio maana hata alikokuwa akitangatanga, akienda huko, akaenda kwa Wamanikei, akaenda sehemu fulani, lakini mwisho wakati anasemaje? Kila kitabu nilichosoma kama hakina jina Yesu, naona kina maana hichi kitabu. Na kwa sababu hiyo, hili jina Yesu nilikuwa nimenyonya kwa mama yangu, yani maana yake likawa yani kama kwenye damu. Kwa hiyo nini jina Yesu lilikuwepo hilo. Bila jina Yesu naona hamna. Wamanikei walinidanganya kama kuna Yesu, lakini walikosea 1 2 3. Wote wengine si kuna vitabu ambavyo vilikuwa vya wasomi, akisoma kimeandikwa vizuri lakini hakina jina Yesu, alikiweka pembeni. Kwa jina la Yesu lilikuwa kwake muhimu sana. Lakini vile vile alikumbuka hukumu ya mwisho, alikumbuka sana hii. Na yote haya aliyakumbuka, aliyaweka haya aliyojifunza kwa mama yake. Na ndio maana kama wanajumuiya tunapoadhimisha sherehe hii ya somo kwenye familia zetu, sasa tukae tutathmini, hivi mimi watoto wanakumbuka nilichowafundisha? Huenda nimewafundisha kunywa pombe. Wanasema mama alisema niwe nakunywa pombe, niwe nakunywa hii ulanzi, niwe nakunywa nini hiyo. Huenda wamenifundisha kula. Lazima kila mmoja akumbuke kwamba hivi mtoto wangu huyo atanikumbuka nini? Monika alikumbukwa na Agustino kwa mafundisho yake, kwa malezi yake. Na sisi tutakumbukwa kwa mtindo gani na watoto wetu? Hili ni swali ambalo inabidi tujiulize tunapoadhimisha sherehe hii. Watatukumbukaje? Watatukumbuka kwa ajili ya kutokusali? Watatukumbuka kwamba tunakuwa wavivu kwenye jumuiya huenda? Watatukumbuka kwamba tulikuwa tunapigana na kutukanana kwenye familia? Unakumbuke kwamba huyu mama huyu wakati fulani alipigwa na mume wake mara nyingi.
Na akikutana na wenzake wanasimulia kuhusu mume wake, nani, kuhusu waume zao. Wanasimulia wakikutana, anasema mimi wa kwangu amefanya 1 2 3, mimi nipiga hivi na hii na nini. Lakini Monica haongei neno lolote kuhusu mume wake. Anajua kabisa ya nyumbani ni ya nyumbani. Ya kuyaleta vijiweni yanawahusu nini vijiweni? Hakutaka hivyo. Je, sisi na sisi tunatunza siri za familia zetu? Ni swala la kujifunza. Na ndio maana huyu mama huyu anakuwa ni kama somo ambao wakina mama kwa maisha yake, anakuwa Waingereza wanaosema anakuwa modo kuwalea watoto ipasavyo. Wakristo wanawalea watoto wao Ukristo, wawalee Kikristo. Na leo mtawabatiza watoto. Sasa mnapowabatiza watoto hawa, siku hizi hata majina yanabadilika. Na mshabiki wa mpira ataangalia nani mcheza mpira mzuri. Kama alimpenda Drogba atamuita mtoto wangu ataitwa Drogba. Sasa mtoto anakuwa, sasa wazazi wangu walikuwa wananitakia nini? Naitwa Drogba. Wanaanza kwenda kufuta majina hayo tena. Kwa vionjo vyetu tu. Kama kuna mmoja alimuita mtoto wake Diouf. Sasa Diouf mchezaji. Mwingine labda ni mwanamuziki, anapenda mwanamuziki, anamuita mwanamuziki. Mwisho mwingine anaweza ataitwa Diamond, ataitwa nani, majina haya. Si swala za vionjo, unajua kwamba majina haya yanaumba. Na mwingine anamwambia leo nilimzaa mtoto wangu wakati huo nilikuwa na mateso mengi na nilivumilia, kwa ataitwa Vumilia. Vumi njoo Vumi. Kwamba majina yanaumba. Sasa vumilia, huyu mtoto ivumilie. Mwingine anasema nilimzaa katika tabu nyingi sana, kwa hiyo utaitwa Tabu. Nilikuwa na masikitiko mengi, atakuwa Masikitiko. Majina ya ajabu hayo ambayo ni vionjo vyetu. Lakini tuangalie huyu mtoto wetu huyu tunamlea huyu atakuwa mtu mzima baadaye. Hili jina hili tunalompa ni jina gani hili? Nimeamua si mtoto wangu. Sio swala mtoto wako. Watatulaumu. Niliona mtoto mmoja yani aliitwa Vumilia, nikamwita baba yake wakati niko likizo, nikamwambia baba yake, we utamuitaje mtoto Vumilia? Katoto kumbe na kenyewe kalikuwa kanaumia sana kuitwa Vumilia. Baadaye kakamwambia baba, hili jina umesikia, umeona hata padri yule alisema jina hilo Vumilia ni baya. Kakashikilia hapo hapo. Na mimi nikamwambia baba, wewe ukamfute mtoto huyu. Kwa hiyo ilibidi waende wote mule, yani kwenye wakafuata process zote, wakaenda kwenye wizara, wakaenda kote huku, wakafuta jina Vumilia. Akasema mngependa jina gani? Kawapa majina kadhaa achague. Kachagua jina moja ameandika. Na kule alipofika akasema, wakamwambia kabisa, mtu atakavyokuita jina hili mpeleke mahakamani. Na akasema ni kweli nitampeleka mahakamani mtu huyu. Niite jina Vumilia. Kwa hiyo wazazi lazima tuangalie hivi, si kwa sababu ya vionjo vyetu, si kwa sababu ya ukisasa wetu, ndio tuwape wajina majina ya ajabu watoto wetu, na baadaye tuwalee kikisasa. Maanake mtoto mdogo saa hizi anaweza kukushinda kutumia simu, lakini kusema fungua Biblia usome hakuna. Hatuna muda wakati mwingine. Na ndio wakati fulani mnashuhudia tukianza kuuliza maswali kwa watoto wetu. Tunauliza maswali watoto. Maswali si ya kusema kwamba ilikuwa magumu, sio swala magumu. Soma Biblia. Na wazazi ni wajibu muhimu kwamba tunasoma nao, tunatafakari nao. Wazazi wanakuwa na nafasi katika familia, kwa sababu familia hii ni zawadi kutoka kwa Mungu. Kuna wengine walikuwa wanatafuta familia hawana, lakini unapokuwa na familia ni zawadi hii ambayo sasa uitumie vizuri. Na ndio maana mnapohojiwa, je, wazazi mnajua wajibu wenu kuwalea watoto wenu washike amri za Mungu, waheshimu wanadamu kama Yesu alivyofanya.
Mwajua wajibu huo? Mnasema tunajua. Si swala la mazoea. Tunajua kutoka moyoni kwamba ninachofanya hapa ni kutoka moyoni. Na ndio maana wakati mwingine wengine wanakuwa wachumba sugu. Anakuwa mchumba sugu lakini anataka mtoto abatizwe. Anabatiza mtoto wa kwanza, anaahidi nitafunga ndoa. Lakini mtoto wa pili anakuja hajawahi kufunga ndoa tena. Sasa kama ubatizo ni sakramenti na ndoa ni sakramenti, umeishindwa ndoa, ubatizo utauweza? Umeambiwa kabisa pale kushika amri za Mungu. Wewe mwenyewe baba au mama ushike amri za Mungu, alafu utawafundishaje watoto? Utawafundisha nini? Hamna. Kwa hiyo ni swala muhimu ambalo tunajiuliza wakati fulani. Ndio maana tukiwa maparokiani, wakati tunasema wewe utabatiza mtoto. Wewe paroko huyo wa ajabu, huyo paroko. Kumbe anataka kufundisha, wewe unasema ni wa ajabu. Kwa sababu ubatizo si hirizi. Yani sio kwamba unaenda kumvalisha hirizi mtoto huyo. Imani. Na anapobatizwa manake ajifunze kwako, kwa sababu nasimamia imani hiyo. Wamkataa shetani kwa niaba ya mtoto huyo ambaye anashindwa, sema namkataa. Nilipokuwa paroko nikasema okay, unasema mtoto hana kosa, mlete niongee naye. Naongea na mtoto sasa, wewe kama unasema una makosa, sasa niongee nini sasa? Mwache mtoto sasa. Utashangaa ni wewe baba au mama unabidi jibu kwa niaba ya mtoto. Kwa sasa usipokuwa imara katika imani inakuweje? Kwa ndio maana tunasisitiza haya. Watoto wetu kuwalea hatua kwa hatua, wanapoenda shuleni kufuatilia maendeleo yao. Kuna wazazi wengine wanasahau, wanafikiri kwamba asipofuatilia kule kanisani anafuatilia tu elimu dunia. Mtoto asipokuwa na hofu ya Mungu alafu akafaulu kama na PhD na nini, yatamsaidia nini kama hana hofu ya Mungu? Hakuna kitu. Kwa hiyo malezi ni muhimu sana. Mtakatifu Monica tuongoze, atusaidie na sisi tuweze kushika njia hiyo ili tuweze kufanya vizuri. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu.